Biashara zimefungwa, kesho haitafunguliwa na kesho kutwa hata haitafunguliwa mpaka tupate njia ambayo tunaweza fungua hii biashara zetu, kwa sababu huwezi uza ukiwa na uoga, ukiwa na fujo.
Mumesema sheria kutoka above. Kuna document ya kuonyesha
Hata sheria zile document tulikuwa nazo wamekataa kuangalia, watatupatia sheria documents gani wako nazo? Hawana court orders, hawana Kenya Gazette ambaye inasema marufuku hizo maziwa haziwezi leta nchi.
so officially
Officially biashara sasa hii tumefunga na itaendelea mpaka tupate suluhu pande zote. Tutaitisha mkutano, wanasiasa wetu tuliwaongelesha, hata walifika hapa wakakasirika, polisi wameshinda kuelewana. So sisi kwa upande wa siasa bado tutapiga mdomo, na upande wa sheria tutaenda kotini kuchukua court injunction, na biashara tutafunga sana. Hatuwezi lipa ushuru na hatuwezi na tulazimishwe tuharasiwe tupate intimidation na harassment kutoka watu wanavaa nguo ya serikali.
kivyenu kama
Unajua nchi iko na kiongozi moja tu. So kila mtu akisema above ni hiyo moja tu ndio ametoa hiyo amri. Vile sisi watu, hata wewe ukisikia mtu akikwambia mimi ni mkubwa na hiyo order imetoka kwa juu, sina uwezo mwingine. Sasa hiyo mwenye juu ni gani? Ni waziri, ni vice president ama ni president? Hakuna ingine, kwa sababu bunge haijakaa na haijapiga marufuku. Kwa Kenya gazeti ama media hatujaona mahali mlitangaza kwamba hiyo maziwa ni haramu, ni inadhuru afya ya raia. Hatujawahi sikia. Hatujawahi sikia mtu mmoja alikufa kwa sababu ya alikunywa maziwa.
Kwa hivyo kuliko kung'ang'ana na mwana
Sababu hii imeingia kutoka Mombasa, port of entry ni Mombasa 80%, 20% ni locally made. Uganda, ni maziwa ya Lato, maziwa ya Brookside, Cowgate ambaye ziko na makampuni kubwa kubwa hapa Kenya wanaletanga. Tuko na documents zote, ni halali, tulilipa ushuru, license tumelipa.
So wewe
So kama hatuwezi fanya biashara yetu na uhuru na halali, unaweza endelea na biashara kweli?
ungeomba
Waendelee na siasa yao, lakini kama ni biashara wasiweke biashara kwa siasa. Kama kuna mtu yoyote ambaye anapinga hii biashara ya maziwa, apitie hii njia ya halali, ajifungie, tuende kwake peke yake, alete, sisi tununue kwake. Lakini ya leo bado inaendelea, lakini mbeleni watu walikamatwa ni watu 22
matwa na walistakiwa nini?
na mizigo ilienda thamani ya milioni 30. Hiyo operation yote ya hii mwezi tu peke yake.
Tuongeza leo Ya leo ni bado.
Ya leo bado inaendelea, hatuwezi jua ni ngapi thamani. Na biashara hata imesimama. Kuna Wakenya asubuhi walikuja kufanya kazi hapa ili walishe watu wao, watoto wao. Leo wanaenda bila, na kesho itakuwa hivyo tu. So hii serikali imesaidia wananchi ama inadhulumu wananchi?
Ile.
Mimi ni kiongozi hapa, mimi ni mwanasiasa, mimi ni coordinator wa UDA hapa Kamukunji, mimi ni mfanyabiashara. Kwa majina naitwa Mohamed Ismail maarufu China.
Sawa China.
Ongoza kuhusu.